Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli zetu hizi, leo kwa mara nyingine nikiwa na mwendelezo wa vipindi vyangu vya kuweza kufundisha na kuelimisha jamii, kuweza kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika njia, kuweza kupata tambihi ya kufahamu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuwaletea matatizo na kuweza kutafuta njia za kuweza kutatua matatizo yetu au matatizo yao watu wanayowakabili. Ni kwamba nataka nizungumzie athari za watu wanaokumbwa na matatizo mbalimbali na namna ya kuweza kuyatatua katika njia nyepesi. Mwenyezi Mungu ameweza kutuwekea utaratibu, ameweka viumbe mbalimbali na ameweka vitu mbalimbali, ameweka miti, ameweka vyakula, mimea ambayo ina vyakula kwa mwanadamu, na ameweka miti ambayo ina msaada kwa wanadamu. Lakini baadhi ya miti imekuwa na msaada na baadhi ya miti imekuwa na madhara kwa wanadamu. Ndio maana hata wazee wetu wa zamani walikuwa wakitufundisha kwamba mti huu unafaa kwa matumizi ya njia za kujitibia au kwa matatizo, lakini mti huu una madhara, una matatizo ambayo ukiutumia unaweza kukudhuru na kukuletea hata kifo. Na wataalamu wa masuala ya fani hii ya mimea wanaoshughulika na fani ya mambo ya mimea hii, miti dawa na miti mbalimbali, wameweza kuigundua na kuigrade kwamba miti hii inafaa kwa tiba na miti hii inafaa kwa matunda na miti hii inafaa kwa dawa mbalimbali na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo miti hii Mwenyezi Mungu ametugia zawadi. Kwa ndugu zetu wanaosoma vitabu mbalimbali, mfano vitabu vya dini, unaposoma kitabu cha Qur'an, unaposoma Biblia, Biblia imezungumza kuna miti ambayo imewekwa katika bustani, wao wanaita bustani ya Eden. Kwenye bustani ya Eden kuna miti mbalimbali ambayo Adamu aliikuta na aliweza kuitumia kama matunda na tiba mbalimbali. Lakini kwenye Qur'ani pia kuna miti mbalimbali imeweza kuzungumzwa. Mfano ndani ya Qur'ani kuna takriban miti ya aina 7 imezungumzwa, ikiwa ni miti yenye miujiza, miti yenye nguvu mbalimbali ambayo humfanya mwanadamu kuweza kuondokana na matatizo. Kwa hivyo mara nyingi vipindi vyangu hivi huwa nafundisha. Inawezekana ukawa umekumbwa na matatizo, una ndugu yako anaumwa, au wewe una matatizo ya maradhi, lakini ukawa hujui ufanye nini, au umejitibia katika njia nyingi ambazo bado ikawa ufumbuzi haukuweza kupatikana. Mfululizo wa mada zetu hizi tumekuwa tukiwatoa watu katika sehemu ambayo wamekuwa kwenye giza la kutokuelewa na kuingia kwenye mwangaza, tunaita nuru ya kuweza kuelewa na kuweza kujiondolea na kujitatulia matatizo. Ndugu zangu, kwa sisi Waislamu kuna baadhi ya miti tumekuwa tukiita shajaratul mal'un. Shajaratul mal'un ni miti ambayo haifai kitiba, inatumika kinyume na taratibu za mwanadamu au kinyume na taratibu za kuweza kumpa maslahi mwanadamu. Miti hii ndio imekuwa ikitumika na ndugu zetu washirikina wakiitumia vibaya, bimaana kwamba tuna lugha tunaita wachawi. Wachawi wamekuwa wakichukua baadhi ya miti wakiitumia. Hata unasikia mchawi anapaa, mchawi anapaa, kuna miti anaitumia, inatengenezwa miti maalum, anaitumia miti hii katika kufanya anayofanya mpaka akaweza kupaa na kuweza kuleta madhara kwa mwanadamu, kuwaingilia katika njia za miujiza. Lakini wako watu ambao pia wamekuwa wakikumbwa na matatizo, wanaona biashara zimekuwa haziendi, mambo yake yanaharibika, na ametumia, kuna sababu, kuna njia ambazo huwezi ukaenda. Mfano leo biashara yako imekuwa mbaya, huwezi ukasema na kunywa Panadol biashara iwe nzuri. Unafanya biashara yako, pesa zako zinapotea. Huwezi ukasema kwamba pesa zangu zinapotea hapa, kwa vyovyote nikatafute vidonge vya tetracycline nitumie, niogee au ninywe, itakuwa ni kichekesho. Kwa hivyo kila kitu kina mahala pake. Waarabu wanasema walikulli shay'in makani, kila kitu kina sehemu yake. Walikulli shay'in makani, kila sehemu kina sehemu yake ya kukaa. Kila kitu kinatakiwa kiwekwe mahala pake. Una matatizo ya kujihisi una malaria, wewe unahitaji dawa za kisasa, unaweza ukatumia kuweza kuondosha matatizo yako ya malaria. Una tatizo la UTI ambayo inatibiwa kwa dawa za pande zote mbili, kwa dawa za kizungu, scientific medicine, lakini pia unaweza ukatumia dawa hizi za herbalist katika kuondosha tatizo hili. Kwa hivyo maradhi na matatizo baadhi huondoka kwa dawa za mitishamba na baadhi pia huondoka kwa dawa hizi za kisasa, modern scientist, ambazo zinatumika hizi kuweza kuondosha matatizo haya. Kwa hivyo nazungumzia mimea hii na matatizo ambayo yanatukumba na namna gani unaweza kuondosha matatizo na maradhi. Mfano, kipindi cha nyuma nilikuwa nikifanya vipindi katika moja ya redio hapa Tanzania. Nilikuwa nikifundisha kuelezea kwamba miti hii au matunda haya yana uwezo wa kuondosha matatizo na maradhi mbalimbali. Kwa mfano, Leo watu huwa wanakumbwa na matatizo ya mashetani.
Labda mashetani ambao wanamtia mtu nuksi, wanamharibia mambo yao, wanamvurugia mambo yao. Kuna aina fulani ya mmea ambao mmea huu kwa lugha fupi tu ya kitiba unaitwa vumba. Mmea huu unaitwa vumba ambao una majina mengi sana. Na majina mengi watu wa tiba wameupa, unaweza likaitwa jina ambalo wewe likakupa tabu, lakini ukaonyeshwa mmea huu unaondosha tatizo hili. Huu mmea wa vumba umekuwa na uwezo wa kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu, lakini pia una uwezo pia wa kuondosha nuksi za mashetani wa kijini ambao humfanya mwanadamu akawa na matatizo makubwa sana. Lakini unapotumia vitu hivi vinaweza vikakimbia, kwa sababu viko viumbe havipatani na matatizo haya au dawa hizi zenye nguvu kubwa ambazo Mungu kaziweka maalum. Kwa hivyo mmea huu wa vumba katika siku zinazokuja tutakuwa tukizungumza, lakini pia tutakuwa tukiuonyesha kwamba huu unasaidia kitu hiki. Kituo chetu cha Kadari Herbal Center, kituo hiki huwa kinaweza kuwasaidia watu kupitia mimea hii mbalimbali na kuweza kuelekeza. Lakini mmea huu wa vumba huondosha maradhi ya mashetani, huondosha maradhi aina ya uchawi. Ukiachilia mbali huu, kuna mmea ambao una jina la kuitwa unaitwa mbaazi. Baadhi ya ndugu zetu huwa pia wana jina lingine wanaita mbaini siri. Mbaazi majani yake ni dawa kubwa ya kuondosha maradhi ya uchawi katika mwili. Leo mtu anaweza akafungwa kifungo cha kufanywa asizae. Wachawi wanamtengeneza mtu anamfanya mwanamke asizae, lakini wachawi wanamfanyia mtu uadui mwanaume, anakuwa anashindwa kuwa na uwezo wake unaotakiwa. Sasa mmea huu kama utachukua majani yake yakatwangwa, alafu ukachemsha ukawa unakunywa, utajiona kwamba unajikuta unatoa kinyesi cha ajabu sana, kwa sababu ni uadui ambao upo katika mwili wako. Kadhalika majani haya mbaazi pia nimekuwa ni tiba ya kuondosha aina ya sumusumu zenye tofauti tofauti katika mwili ambazo huwa zimekuwa zikiingia katika mwili wa mwanadamu kwa njia tofauti, au za kuletewa madhara, au katika vyakula tunavyokula. Mmea huu pia umekuwa ni tiba. Ndugu zetu wa Hindi hii mimea wanaijua sana, na ndugu zetu wa China wanaijua sana, kuweza kuondosha matatizo haya ambayo watu wanawakabili. Majani haya mbaazi huondosha uchawi katika tumbo la mwanadamu, lakini majani haya pia yana uwezo wa kuondosha uchawi katika nyumba yako. Yana namna yake ya kuweza kufanya, namna gani utaweza kufanya. Kwa hiyo vitu kama hivi unaweza ukaja ukatuona, tunakuelekeza kwa urefu, isipokuwa kwa uchache nimeelekeza kwa wale ambao wanakumbwa na maradhi na ukahisi maradhi haya huenda ni matatizo ya uchawi, au maradhi haya huenda ni matatizo ya mashetani wa kijini. Sababu majini wanaweza kukufanyia uchawi, jini naye anamfanyia uchawi mwanadamu, mwanadamu akawa anayumba kiafya, unajikuta hauko sawa. Jini huyu anaweza akawa kaingia kwa kutumwa, anaweza kaingia jini huyu kaamua mwenye kuingia. Hawa viumbe wapo, hatuwaoni, lakini ni moja ya viumbe ambao Mungu ameweka duniani kwa maslahi ya mwanadamu, lakini pia amewaweka kama kumjaribu mwanadamu. Mungu amewaweka ni viumbe na wao, na Mungu ana makusudi yake, na Mungu hufanya lile analotaka katika uumbaji, hatuwezi tukamuingilia. Lakini pia ukiachilia mbali mmea huu ambao nimeuzungumza kiasi, leo kuna viungo ambavyo tunavitumia katika vyakula. Mfano, kuna viungo ambavyo ndugu zetu wa China wamekuja kuchukua na kupeleka kwao, wanalima kwa wingi sana, ambavyo duniani sasa hivi inatumika sana, na Tanzania tumekuwa ni waasisi sana wa kilimo hiki. Kuna mmea au kiungo kinaitwa kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni tiba, ina uwezo wa kutibu maradhi zaidi ya 1000. Nitazungumza machache kwa faida, na ukiwa unanifuatilia katika chaneli yetu hii, fuatilia mara kwa mara kupitia chaneli hii, utajifunza vitu vingi sana. Na fuatilia mara kwa mara kupitia namba zangu za simu ambazo utakuwa unahitaji kuniuliza jambo lolote, zimeandikwa chini ya skrini katika picha hii au kipande hiki cha script ninachokitoa. Angalia chini, utaweza kuona namba zangu za simu, namba zangu binafsi, utanipigia kuniuliza, lakini nitatoa faida chache.